2009, na sisi toka kipindi hicho 2009 tuliweza kusaini mkataba, lakini hatukuweza kuridhia ili azimio, na hatukuweza kuridhia ili azimio kwa sababu tutaka pia tuweze kujiridhisha, tufanye utafiti wa kutosha, tuone kwamba manufaa ambayo tunaweza tukayapata kupitia kuridhia azimio hili na changamoto ambazo pia tunaweza tukazipata. Lakini kwa namna ambavyo utafiti umeweza kufanyika kwa kipindi chote hiki toka 2009 tulivyosaini mkataba huu, na tumeona baadhi ya nchi jirani ambazo ziliweza kuingia na kusaini mkataba huu, wakiwepo nchi jirani za Afrika Mashariki, wakiwepo Kenya, wakiwepo Uganda, wakiwepo wenzetu wa Rwanda na baadhi ya nchi za SADC. Mwaka 2011 waliweza kuridhia mkataba huu na wameweza kuendelea kufanya kazi kwenye utekelezaji wake na manufaa wameweza kuyapata. Hivyo na sisi kupitia serikali ya awamu ya sita, baada ya kuwa muda mrefu kuweza kuhakikisha kwamba majadiliano yamefanyika na tumejiridhisha vya kutosha, sasa umefika muda muafaka wa kuona namna iliyokuwa nzuri bunge letu tukufu kwa maana wa Tanzania turidhie mkataba huu na sisi tuweze kunufaika na wakala wa nishati hizi jadidifu. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya Watanzania huko wanaweza kuwa wanajiuliza hizi nishati jadidifu ni nini? Maana inaweza ikawa ni neno geni kwao, lakini nishati jadidifu hizi nishati jadidifu ni pamoja na uwepo wa umeme wa jua, umeme wa upepo, umeme wa maporomoko, joto ardhi na mengineyo. Kwa mtu asije akaona nishati jadidifu akaona ni jina geni. Hapana, ni hizi nishati ambazo sisi tumekuwa tunazitumia, lakini tumeendelea kuzitumia kuhakikisha kwamba umeme wetu umeweza kuwa wa uhakika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba huu ambao sisi tulisaini lakini bado tulikuwa hatujauridhia. Tukishauridhia hautufungi kwa namna yote ambayo tutaona kuweza kwenda kujitoa. Tukiona mambo yako sawa sawa, pia tuna nafasi ya kuweza kujitoa na baadaye kuweza kujipanga upya ili tuweze tena kurudi tena. Kwa hiyo hakuna masharti yote ambayo yatatufunga kuhakikisha kwamba mkataba huu au azimio hili linaweza ikaja ikatufunga. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza nishati jadidifu hizi, sisi Tanzania tayari tumeshakuwa wanufaika na tunatekeleza vya kutosha nishati ya umeme jadidifu. Tayari kwenye umeme wa upepo tunatekeleza mradi wa Zuzu wa takriban megawati 50, tunazo hapa pa Dodoma hapa Zuzu. Pale Manyoni tunatekeleza mradi wa megawati 100 kwa maana pale mkoa wa Singida. Same vile vile megawati 50, lakini pia Kishapu kule megawati 150. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tayari kwenye utekelezaji huu tunakwenda vizuri. Lakini pia hivi vyanzo vya umeme jadidifu ambavyo sisi tunavyo vina uwezo wa kuzalisha takriban megawati zaidi ya 5,000 kutokana na joto ardhi na upepo, tunaweza tukazalisha takriban megawati 5,000 baada ya utafiti ambao umeweza kuwa umefanyika. Kwa hiyo sisi wala tusiwe na shaka, utekelezaji tumeshauanza. Kwa hiyo turidhie kwa pamoja kuhakikisha kwamba azimio hili liweze kupita ili tuweze kwenda kunufaika. Lakini pamoja na hayo, baadhi pia tuna manufaa ambayo tunaweza kunufaika ya moja kwa moja kupitia kuridhia mkataba huu, ikiwemo kuliwezesha taifa kuwa na vyanzo mchanganyiko vya uzalishaji wa umeme. Sasa hivi chanzo kikubwa tulichokuwa nacho ni cha uzalishaji wa maji, lakini sasa hivi kupitia azimio hili na vyanzo tulivyokuwa navyo ambavyo tunaenda kutekeleza kwa maana ya upepo, kwa maana ya joto ardhi, vitaweza kutusaidia sana kuweza kwenda mbele vizuri. Lakini pia jambo la pili yake, kuweza kuimarisha utaalamu kupitia wanachama wenzetu wa IRENA. Wao kule kuna nchi ambazo tayari zimeshapiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ushirikiano ambao tutakuwa nao sisi tutapata utaalamu pale wa kutosha kuhakikisha kwamba Tanzania tunapata wataalamu wa kutosha. Lakini pia kupitia vyuo vyetu vya ndani, tayari imeshasemwa hapa tunao DIT pamoja na Arusha Technical College. Lakini sisi kama kamati pia tuliweza kuiambia serikali tuweze kuongoza na chuo cha MUST pale Mbeya, na wao pia waweze kuongeza kutoa hizi kozi ili tuweze kupata wataalamu hawa wa kutosha. Lakini jambo la tatu yake itatuwezesha pia kupata wawekezaji wa kutosha, kupata mitaji, lakini pia kuweza kupata pia na mitaji wawekezaji, lakini pia na ushauri kutoka kwenye nchi ambazo zinakuwa zimeendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge hili niombe sana turidhie mkataba huu Ili sasa na sisi kama Watanzania tuweze kunufaika kwenye umeme jadidifu kupitia IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.